Kompyuta. Sawa, ngoja ni pia naombeni mnisaidie tena kuadmit watu na mimi pia na admit watu. Yes, namuona mtu mmoja matata sana anaitwa Soti Abdalla. Soti Abdalla na yeye tayari kaishatia, yani ameshaingia ndani ya nyumba. Soti Abdalla ameshafika, lakini kuna kamanda mmoja hapa, ngoja nakumbuka jina, anaitwa Robert. Huyu yuko katika timu ile ya Wasukuma waliochangamka. Naomba umwambie yule jamaa alikuwa anaitwa yule nani yule, shawasahau majina yule, wale waambie wasikose kwenye meeting na inabidi kwenye meeting wafike mapema. Sasa tuangalieni hiki kitu katika Forsage leo hapa. Hapa mimi naenda kulogin. Okay? Naenda kulogin. Naendelea pia kuadmit watu wengine. Namuona pia Matara, Eunice, Philip wote na wenyewe wako wanatia timu. Okay, tunaifungua BUSD. Tukishaifungua BUSD hapa, admit, naona watu wanaingia kama mvua. Safari ya Dubai imekaribia. Leo ngoja nije niwashe moto mmoja matata sana. Kitu. Okay. Hapa admit hawa watu. Sasa okay, ngoja sasa. Sasa ni log out hii account. Nikisha log hii account, log out hii account. Okay, okay. Sasa nitaweka account hapa. Maadmini naomba mnisaidie kuadmit hao watu. Nisaidieni kuadmit hao watu. Okay. Haya. Hii wote tuko familia na account ya Forsage. Okay? Wote tuko familia na account ya Forsage na wengi hapa tupo members wa Forsage. Lakini kuna wageni pia wapo ambao kesho wana graduate. Siku zote tumekuwa tukiongea sana kuhusiana na Forsage, tumehudhuria semina nyingi sana kuhusiana na Forsage, lakini tujiulize swali, tunanunua nini? Ukiona watu wanakwambia leta hela sijui, wengine wanaingia kwenye power line sijui wanakusanya hela, wana upgrade mfumo wa Freedom 12, yani kila power line sasa hivi zipo power line nyingi sana naona zinakimbizana na watu wengi sana wanapanda level. Lakini swali la kwanza, tunanunua nini? Au unamtafuta mtu unamwambia aweke hela anunue cryptocurrency ili anunue nini? Hilo ndo swali la kwanza. Swali la hilo, jibu lake, tunanunua smart contract iliyowekwa kwa Kiingereza which is integrated, imekuwa integrated, imewekwa ndani ya Binance Smart Chain. Hiyo ndio tunayonunua. We buy a product. Ila kuna watu wengine wanasema tuna upgrade level. Kuna wengine wanasema tunajiunga. Kuna wengine wanasema yani kwa sababu pale kuna hela unatoa. Je, unalipa upate nini? Unalipa ili upate smart contract, ununue smart contract. Smart contract ambayo imewekwa ndani ya Binance Smart Chain. Okay? Sasa watu watakwambia, je, ni kweli hii smart contract iko ndani ya Binance Smart Chain? Yes. Unaenda pale unamwonyesha ile contract imekuwa verified, ile contract ngoja niende, sina haraka. Ngoja niende. Okay? Hiyo contract tunayoinunua iko wapi? Nashuka chini. Sio hii website, Contract hii hapa, we shuka tu hapa chini kwenye partners results hapa. Hii hapa ni contract iliyoko ndani ya Ethereum, hii ni contract iliyoko ndani ya Tron na hii ni contract iliyoko ndani ya Binance. Ukiibonyeza hii contract iliyoko ndani ya Binance, tuone inatupa kitu gani, afu tuone je, hiki kitu kina thamani ya wewe kukinunua? Kitu cha kwanza, ukiangalia salio lake chenyewe au hela iliyopo nayo ndani au thamani yake ni sifuri, hamna hela. Je, hela za watu zimechukuliwa? Je, hela za watu zimepotea au vipi? BNB sifuri, BNB value in terms of dollars sifuri, tokens sifuri. Okay. Je, hii contract ukiangalia hapa imekuwa verified. Hii hapa ambayo tunainunua, ukiclick ile contract utaona contract source code verified. Na hapa tumeenda wapi? Kwenye Binance Scan. Yani hapa tupo ndani ya Binance Scan. We scan Binance block, yani explore, tunai explore Binance na tunaikuta Forsage ndani yake. Aha. Kama watu wanaiongelea blockchain siku zote ni nzuri, basi maana yake ukianzia hapa tu kwanza hapa watu wengi mtaelewana nao. Na ile contract name Forsage Prox, compiler version hiyo hapo. Okay, sitaki kuingia sana huko, lakini ilikuwa submitted lini? Yani ni lini iliingizwa ndani ya blockchain ya Binance? Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Okay. Sasa kodi iliyotengeneza ni hii hapa. Vitu vyote vile ambavyo tunavifanya vyote viko kule, vyote viko kule. Ngoja niangalie vile vidogo vidogo ambavyo tunaweza tukavielewa. Ngoja. Ehe, umeona struct X3 hadi current hivyo hivyo X3, struct X6, X6 ni zile X4 ina vile mapping nini, unaona yale, ile ndo ile imeanza kutengenezwa pale. Event itakuwa registration, yale makodi ndio yameandikwa. Haya makodi sisi hatuwezi tukayaelewa, isipokuwa maprograma wakija wakaanza kama wakina Jose. Umeona hapa imeonyesha hapa sijui level price 9, hii hapa 1250. Aha, level ya 10 2500, level ya 11 5000, level ya 12 9900. Ile kodi imewekwa hapa, umeona ile kodi zimewekwa hapa, vitu vyote naangalia vitu ambavyo mimi naweza nikavielewa kidogo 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 hapa. Aha. Kwa hiyo ile kitu iko humu, Forsage nzima iko humu. Hiyo ndio kodi. Na kodi hizi zilivyo ziko open, unaweza ukazi audit, unaweza ukazi view. Naweza nikaikopi hii hapa kwa sababu hii ni purely blockchain, purely blockchain. Kwa naweza nikaikopi, naweza nikaishare, naweza nikafanya vitu vingi sana katika hizi code. Naweza nika write hapa contract, naweza nikaichukua hii nikaiedit na mimi nikatengeneza kitu changu. Blockchain yani iko wazi. Okay? Lakini tukirudi katika miamala ambayo imefanyika ndani yake, utaona hii miamala iko tu vizuri tu. Kuna sehemu muamala unatoka na sehemu muamala unapoelekea. Umeona? Kwa mfano hapa ukiangalia sasa ile contract address ya Forsage ndio hii hapa. Umeona hii hapa ina kama, umeona hapa, umeona hapa contract, umeona wameandika contract. Hii hapa ni contract. Hapa hii hapa ni contract. Kwa hiyo ukiangalia hii hela hapa hivi, hii hapa hela dakika moja iliyopita imetoka kwa huyu njemba hapa. Hii sio contract, imetoka kwenye wallet ya huyu jamaa ikaingia kwenye contract ya Forsage. Gharama iliyoingia ni dola 10, BSD 10. Kwa hii hapa rekodi inakupa, hii rekodi inakupa kwamba huu muamala umetoka kwa nani Na huu muamala umeingia kwenye contract na thamani ya huo muamala ni huu na time ambapo huo muamala umefanyika dakika moja iliyopita. Inakupa na ile hash, transaction hash, ile namba ya utambulisho ile namba ya utambulisho ile. Lakini kilichotokea dakika moja tena nyingine, hela ikatoka kwenye contract ikaenda kwa mtu. Kwa hiyo final destination, yani muamala huu ulipoishia umeishia kwa huyu mtu hapa, ndipo hela sasa hivi ipo. Tukiibonyeza hii hapa, hii wallet hapa, tukiibonyeza hii wallet hapa sasa hivi hapa, tukaibonyeza, tuibonyeze hii hapa, twende kwenye hapa hivi tuangalie ile miamala hapa, tutaona je, ni kweli kwake hela imeingia BUSD 10 hii hapa dakika 3 zilizopita, na hela imetoka kwenye Forsage hii hapa, huu muamala hapa umeingia. Haya, tukitoka hapo, kwa mfano tukitaka niangalie muamala mwingine ambao uko unique. Ngoja niangalie muamala ambao uko unique hapa. Muamala unique. Haya, tuangalie hii hapa, kuna hii BUSD 40 hapa. Umeona ilitoka hapa kwenye hii contract hii ikaingia kwenye Forsage. Then ikatoka kwenye Forsage ikaenda kwa huyu jamaa dola 40, BUSD 40. Tukibonyeza hii BUSD 40 hapa, I mean hiyo wallet, tuangalie ule muamala, je, umefika? Ule muamala ni huu hapa, dakika moja iliyopita. Muamala huu hela imetoka kwenye Forsage ikaingia huku. Okay, kwa hiyo sasa hii smart contract tulioinunua, kwa sababu usipoielewa kama ina maana kwako, una haja ya kuinunua. Sasa hii contract ambayo tumeinunua hii, kwanza iko ndani ya blockchain, haiko ofisini, haiko kwa watu. Sasa je, unakubaliana na hilo? Ukubaliani? Kama wewe unapenda kufanya kazi na watu na makampuni, bye bye. Kama wewe unataka kujiajiri mwenyewe, karibu, kwa sababu hii contract ofisi yake au inaishi ndani ya mamilioni ya kompyuta, ndio inapoishi, hamna mmiliki. Na hii contract haina mmiliki, pia haina salio, haitunzi hela yoyote. Kwa hiyo hii sio investment. Investment lazima hela iwepo, tuione hela ya wawekezaji iko wapi. Kwa hiyo ingekuwa ni investment, tungekuwa tunaona hapa mamilioni ya pesa, hapa madola mamilioni ya pesa, mabilioni tungekuwa tunayaona hapa. Lakini hii wallet ipo empty. Ipo empty kwa sababu kazi ya hii smart contract ni chombo cha kutoa hela huku na kuipeleka sehemu husika, kutoa hela huku kuipeleka sehemu husika. Sasa kwa nini mimi nipewe hela? Kwa nini huyu mtu kapata hela? Je, na mimi ipo siku nitapata hela? Je, na mimi ninaweza nikapata hela kupitia hii product ambayo nimenunua? Ndo hicho ninacholipia. I pay to buy the smart contract. Smart contract ndio hii, haina mmiliki, haina mtu anayepokea malipo hapa, balance yake ni sifuri, hakuna makato, hakuna makato yoyote, hakuna kodi ya pango, hakuna hela ya uchakavu, hakuna hela ya mafuta, hakuna hela ya chochote kuwalipa sijui maadimini, hakuna hela yoyote, hakuna percentage, hakuna hela ya maupline, sijui nini zile mnaita binary, hazipo, kwa sababu hapa hela iko sifuri. Kwa hiyo hamna posho ya maadimini, hamna posho ya watu ambao wametengeneza hiyo hela au hiyo program haipo. Kinachotokea hapa ni kwamba lipo zima zima limeenda kwa mtu. Sasa turudi sasa kwenye point sasa ya msingi. Umenunua nini? Umenunua umiliki wa biashara yako. Umenunua umiliki. Yaani lile smart contract alilolitengeneza Lado, wewe ndio unalichukua, linakuwa ni mali yako, ni platform yako. Ndio kitu, yani ndio ulichonunua.
Sasa thamani ya Forsage iko wapi? Thamani ya Forsage ipo katika kile ulichokinunua. You have the ownership of your business and you have a total control of your future. Total control, umiliki, udhibiti wote uko mikononi mwako. Yaani wewe kama ulikuwa kwenye kampuni fulani unafanya kazi, yaani maana yake kwa kujiunga, lile kampuni linakuwa ni la kwako, na wewe una total control ya maisha yako bila kuambiwa chochote na mtu yoyote, bila mtu yoyote kukufungia au kubadilisha. Hicho ndicho ambacho wewe unakuwa umekilipia kwenye Forsage. Sasa ukishainunua ile platform, ile contract ambayo iko ndani ya Binance Smart Chain ambayo tumeinunua, unainunua hiyo contract katika Forsage X3 na katika Forsage X4, ndipo unainunua hiyo contract yako katika Forsage X3 na unainunua hiyo contract yako katika Forsage X4. Sijui kwanza hapa tunaenda pamoja kwamba umepata platform, product ni smart contract ambayo imekuwa integrated ndani ya Binance Smart Chain. Hiyo ndicho ambacho wewe umekinunua. Sio kampuni, sio taasisi, haitunzi hela yoyote. Hela inaenda kwa wamiliki, na ikienda kwa wamiliki ni malipo mazima mazima, hakuna kukatwa, hakuna chochote. Hebu kwanza tukompare na biashara ambazo mmeshawahi kufanya. Okay? Katika biashara ambazo mlikuwa mmewahi kufanya, wewe unapaswa umeleta biashara hii hapa shilingi milioni 5. Je, hiyo milioni 5 inakuja kwako nzima nzima? Hapana. Wewe utaambiwa tunakupatia commission. Kampuni hiyo iwe kwenye kampuni mtaani, iwe kampuni iko kwenye blockchain, sijui inatumia blockchain, sijui inatoa Bitcoin, sijui inatoa Ethereum, sijui inatoa chochote, bado wewe unapewa commission 10%. Ukileta $100 unapata $10. Ukileta $1,000 unapata $100, na inabidi upambane upige kazi. Lakini wewe unalipia platform ili upate umiliki wa biashara yako na uwe na total control ya future yako. Ukitaka upate dola 139,475 utapata. Ukitaka upate hela ya baiskeli utapata. Ukitaka upate hela ya nyumba utapata. Ukitaka kupata hela ya nguo utapata. Kwa sababu wewe peke yako ndiyo mmiliki na wewe peke yako ndiyo mwenye maamuzi ya kila kitu. Sasa swali langu linakuja, je, unapenda kuwa mmiliki? Ndiyo, karibu. Unapenda kuwa mfanyakazi siku zote? Kwa heri. Kwenye Forsage hakuna mmiliki, hakuna bosi, hakuna mtu yoyote huko juu isipokuwa wewe. Sasa swali langu linakuja, je, wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu ambaye unapenda siku zote kuwafanyia watu kazi? Forsage haikufai. Je, wewe ni mtu ambaye unataka kumiliki biashara yako? Forsage inakufaa kwa sababu unachonunua ni smart contract ambayo hukuitengeneza, lakini kutokana na nature ile blockchain ilivyo, hii smart contract inakuwa ni yako, na yule aliyeitengeneza hapati hata shilingi yako, isipokuwa yule aliyefanya kazi ya kukuuzia wewe smart contract. Okay? Sasa kama tuko pamoja, maana yake sasa ukiwa unanunua ile Forsage, Unainunua Forsage katika X3 na katika Forsage X4. Unaweza ukaenda Forsage XXX. Naomba Forsage XXX nisiongelee. Hii ndio hazina, siongelei. Tukifika level 12 ndio nitaiongelea, sitaki kuvuruga hapa. Forsage X Gold hiyo tunaachana nayo, hatuhangaiki nayo hiyo. Achana nayo hiyo. Forsage X3 ni biashara ambayo inatokana na wewe kuuza smart contract yako. Umeinunua smart contract yako katika kipande $5, $5 ni $5. Ndio nilichoambiwa $5, na ndio nilichotoa $5. Swali langu linakuja hivi. Kuna mtu mwingine akiangalia hii anatafuta tatizo. Ndivyo watu tulivyotengenezwa. Ukimwambia hiki kitu, bwana, hayo mambo mimi bwana, hayo mambo. Lakini mjasiriamali ukimpa ukamwonyesha hela iko wapi, hela iko hapa. Hii smart contract nimeinunua mara moja, ila naweza nikaiuza mara 1000 kwa watu wanaoitaka, kwa watu nitakao watafuta nikawafundisha wakaipenda, na kwa watu watakaojileta wao wenyewe. Mimi kuna asilimia kubwa ya watu members wangu niliokuwa nao walijileta wao wenyewe, wanataka kuinunua kutoka kwangu. Sasa nilipoinunua hii smart contract nilinunua kwa $5, nikaiuza, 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 nikatengeneza $85. Kwa mfanyabiashara yoyote ambaye anasema kwamba mimi huwa nikiuza nauza hii glass, nikiuza hii glass imeisha, inabidi nisafiri nikanunue glasi nyingine nije niiuze tena, nikiuza tena imeisha. Mimi hapa niliinunua hii smart contract mara moja na itanilipa mimi milele. Itanilipa mimi milele kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kuna kitu kinaitwa recycle. Recycle inanipatia mimi, ukiangalia hapa kuna vyumba vitatu. Hivi vyumba vitatu, kazi yako wewe ukiwa umeingia katika Forsage, kazi yako wewe ni kujaza hivi vyumba, kuvijaza hivi vyumba. Ukivijaza hivi vyumba, wallet yako inacheka. Hiyo ndio kazi yako wewe. Kazi yako wewe, ukiona wale waliolipwa, maana yake wamevijaza hivyo vyumba vitatu. Ukijaza hivi vyumba vitatu, maana yake hili lipo lililoko hapa linakupatia tena vyumba vingine vitatu vipya vya wewe kupiga hela. Kwa hii recycle itaendelea siku zote bila mwisho. Kwa inaifanya Forsage iwe na malipo ambayo hayana ukomo. Hii recycle isingekuwepo, maana yake ungepokea malipo matatu ikawa mwisho wake. Kwa hiyo ukipiga recycle, maana yake unapata kile chumba tena kikiwa freshi kwa ajili ya kupokea. Malipo yanatokana wapi? Malipo yanatoka kwa wale watu uliowasajili. Malipo yanatoka kwa watu ambao wamewaruka partners wake, upline wake, na malipo yanatokana na malipo ya tatu ya downline wako. Yaani kila lipo la tatu la mtu wako linakuja kwako. Sasa mimi ukiangalia hapa nimerecycle mara 8. Maana yake ni kwamba upline wangu mimi ambaye ni George nimempa malipo 8. Yaani nimempa malipo 8. Kwa hiyo yeye kule anachekelea kwa kupata malipo 8. Alinunua hii smart contract mara moja, akanisajili, akapokea tena malipo 8 kutokea kwangu kama recycles, akapokea na malipo mengine ya watu wake. Kwa hiyo kuna vyanzo vitatu pale, cha kumsajili mtu, watu wako wakisajili watu, lipo la tatu la kwao linakuwa la kwako. Kwa hiyo wewe umeitoa hiyo hela mara moja, $5, Lakini inaenda kukulipa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi hapa, hii $5 imeenda kuwapa hela mara 18, mara 17, mara 17. Hiyo $5 imekupa faida mara 17. Imagine ungekuwa unauza magari. Sasa swali langu linakuja hivi, ukienda kwa hiyo ukienda kwa mfano katika X4 sasa, ukienda katika X4 ambapo X4 hii X3 maana yake wewe una build timu, una build organization, una build kampuni yako, na wewe ndio msimamizi, wewe ndio kiongozi. Ile ndio kazi yako wewe, malipo yako unakuwa unayapokea. Kazi yako wewe ni kuvijaza hivi visloti. Hivi visloti unavijaza, unapiga recycle, unavijaza, pale ndipo unakuwa unapokea malipo. Ukija X4, wale watu ambao umewasajili X3 wanakufata X4. X4 uhitaji tena kuwasajili tena. X4 uhitaji, X4 sio XXX. Hii XXX hii hapa, hii XXX hii inahitaji tena ni ka project kapya ndani ya Forsage. Ndio maana hapa jamaa hapa wewe ukienda ukijidai ukaingia hapa sasa hivi, maana yake wewe ushachomoka njia, umeenda kwa mtu mwingine huko. Hapa ni habari nyingine hapa. Hapa ni project mpya hapa. Hapa ni zoezi zito. Inahitaji mbinu, inahitaji mikakati. Hapa kuna sloti 14, ukipiga recycle moja tu umepata 580%. 580% ya hela uliyoweka. Ndio maana ukiangalia hapa katika calculator hapa, angalieni katika calculator hapa, angalieni katika calculator hapa, angalia hapa, umeona hii $8 hii imeenda imepiga $54. Ukipiga $12 hii hapa, level 12, dola 147,328, 580%. Sitaki kuongelea haya hapa, mimi nataka nirudi kwenye point hapa kwamba watu uliowasajili X3 hapa wanakufata X4, ila watu uliowasajili X3 na X4 wanaweza wasikufate XXX, kwa sababu XXX ni mnyama mwingine. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo watu uliowasajili X3 wanakufata X4, wanakulipa tena. Lakini X4 unapata nyongeza. Unapata nyongeza. Unapata nyongeza. Wale personal partners uliowasajili X3 wanakufuata X4, wanakulipa. Upline wako anakupa spillover from above. Downline wako anakupa spillover from below, na partners wakiwaruka wengine, mzigo unakuja kwako. Ndio maana kuna watu unaweza kukuta hajasajili mtu hata mmoja, lakini kapiga hela, anakuwa amepiga hela katika X4. Kwa hiyo X4 ni teamwork. Okay. Sasa wewe unavyokuwa umeanza unazinunua, unaziactivate hizi slot. Unaziactivate hizi slot kwa wewe kununua hizi kuinunua ile platform. Zile sehemu ulizo activate zinakuwa na rangi hii, ambazo huja activate zinakuwa na rangi hii hapa. Umeona, mimi binafsi sija activate level ya 11 na sija activate level ya 12. Maana yake hii hapa ndizo zimebakia. Umeona? Kwa nimeactivate level 1, level 2, level 3. Vyote hivyo ni vyanzo vya mapato. Ndio maana ukiangalia katika hivi vyanzo vyangu vya mapato, kwa mfano ukija hapa katika level ya 10 hapa. Ukija hapa level ya 10, utaona hiki chanzo cha mapato kimenipa mimi dola 5,000.
Hiki chanzo cha mapato. Na hii inamaanisha nini? Unapokuwa umeupgrade, kwa mfano umeenda level ya 10, unakuwa umejiposition, umejiweka katika mkao wa kupokea dola 2,500. Tukio linapotokea, tukio lolote la malipo linapotokea katika hii level, wewe unakula dola 2,500. Kwa hapa nilikula dola 2,500, hapa nikala dola 2,500, jumla BUSD 5,000. Ukijiposition hapo, hapo ndipo unapokuwa unakula. Kwa tunapokuwa tunasema twende level 12, tunakuwa tumejiposition kupokea malipo ya dola 5 level ya kwanza, BUSD 5 level ya kwanza, BUSD 10 level ya pili, BUSD 20 level ya tatu, BUSD 40 level ya nne, BUSD 80 level ya tano, BUSD 160 level ya sita, BUSD 320 level ya saba, BUSD 640 level ya nane, BUSD 1250 level ya tisa, BUSD 2500 level ya 10, BUSD 5000 level ya 11, BUSD 9900 level ya 12. Jumla kwa mtu mmoja ukienda X3 na X4 tulishapiga mahesabu sana, ni milioni 95. Maana yake tunapowapigia kelele muende level 12, maana yake tunataka uwe na smart contract ambayo unaicontrol mwenyewe, una umiliki wako wewe mwenyewe na una total control ya maisha yako. Ukifanya maisha yako yawe ni ya baiskeli, unayo control ya kupata baiskeli. Ukitaka maisha yako ya kupata dola 139,475, unayo nafasi, unayo control ya kupata hivyo kwa kufanya kazi na watu wako waka upgrade. Ndio maana ukiangalia mimi watu wangu wame upgrade, nimeenda nao wengi tu, baadhi mpaka level ya 10. Ndio maana aka ka X3 kamenipa dola 14,705. Ka X4 aka kamchanganyiko aka kamchanganyiko hapa kuna kakitu hapa katakuja. Hapa kuna kakitu hapa katakuja. Katakuja tu wiki hii hapa ka 2,500. Kwa hiyo X4 na X3 vitachuana. Vikishachuana vikaelewana pale, maana yake hapa kuna BUSD 11,350. Jumla yake inaandikwa hapa BUSD 26,055. Hii hela inaenda kwenye wallet yako. Wewe ndio mmiliki, wewe ndio bosi. Ukiangalia zile contract zile, ile ngoma hapa, hii wallet zetu zishakaa sana hapa, zishatumwa tumwa sana hapa, tushazipokea sana, na ndio hicho tunachokiwa tunakifanya. Kwa hiyo unapokuwa una upgrade, unakuwa umejiposition wewe kupokea malipo zaidi. Ukiwa uko level ya 4, maana yake wewe umejiposition kupokea dola 40. Ukiwa level ya 9 unakuwa umejiposition wewe kupokea dola 1,250. Ukiwa unafanya kazi katika power line, unafanya kazi katika timu ile power line zile Freedom 12, unakuwa umepata urahisi wa kuipata ile contract yako ikiwa imekamilika, ile full, ambapo sasa wewe ndio mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuvijaza hivi vispoti. Basi ukivijaza hivi vispoti, hivi vinafasi ukivijaza hivi, ngoja niwaambieni kitu kimoja sasa leo, kama wewe ulikuwa hujui, hivi vinafasi ukivijaza hivi, ukaja hapa ukaenda level ya pili, wewe umeenda level ya pili, vijaze. Sio unakimbia kimbia tu ovyo. Jaza watu, piga hapa, kapige ka recycle hapa. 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 Weka jaze tu, vijaze hivi vitatu. Mimi nishavijaza mara 7. No, hapa nimevijaza mara 4 hapa. Hapa wewe jaza tu mara moja hapa. Jaza mara moja, watu wako watatu. Jaza hapa. Jaza hapa. Jaza hapa. Jaza hapa. Koma, teseka. Jaza hapa, jaza hapa. Watu wanakimbilia Dubai lakini hawaelewi kitu. Si umejaza hapo? Ngoja nikuonyeshe kujaza maana yake ni nini. Ukijaza maana yake ni nini? Ukiijaza hiyo X3 na X4, twende kwenye hesabu hapa kwenye calculator. Ukiwa umeijaza, ukiwa umejaza X3, level ya kwanza hiyo, ya pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Haya, hii hapa.
Ngoja nikuonyeshe. Alafu tunakuja X4. Umejaza hapo, umejaza, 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 neva 10, 11, 12. XXX naitoa, haihitajiki hapa, na X tuiondoe. Jumla results ambazo utakuwa umepata dola 139,475. Dola 139,475. Hii ni zaidi ya milioni 300. Wewe ukisema uje Dubai, unaweza ukaja Dubai na ukanunua nyumba, sio kuletwa. Kwa sababu kuna watu wanawaza kuletwa, hawawazi hela, hawajazi zile slot, wanakimbia kimbia tu, wanafliki ile, yani hawajui kitu cha msingi ni kipi. Kazi yako wewe sio kwenda Dubai, kazi yako wewe ni kujaza vyomba vitatu vile. Ukishafika hapa wewe tayari wewe, yani wewe hapa tayari una mzigo wa kutosha. Huu mzigo hapa, huu hapa dola 139,475, zaidi ya milioni 300. Wewe upline wako ushampa hili rundo hii zaidi ya milioni 95. Akitoa milioni 5 hapo akakulipia wewe, njoo Dubai, hamna hasara. Yeye umempa rundo na wewe una rundo lako. Ukija Dubai unamuuliza Humphrey, ndio mtaalamu wa masuala ya investment. Hii Dubai, hebu nataka unitafutie nyumba nikiheshimike. Ha, tunaendelea sasa. Hiyo hela umeiona, umeiona hiyo kazi yako hiyo. Sasa tuangalie hizi ni figa ngapi? Figa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Six figure. Hivi mnajua maana ya six figure nyie? Six figure. Six figure, so six figure ya T shillings au Kenya ni six figure ya dola, six figure. Hivi unajua maana six figures? Six figures. Six figures. Ngoja niandike hapa six figures. Yaani wewe ukijaza hizo tu, wewe ukijaza hivi slot vyako vitatu tu, six figures income, na wewe unakuwa kati ya watu wachache wanaopata income six figures. Six figures. Figures ni hizi namba ngapi? Akaunti yako inasoma namba ngapi? Kuna watu akaunti yao inasoma namba 2, inasoma namba 94. Yaani yupo kwenye Forsage, akaunti yake inasoma namba 94, maana yake wewe ni two figure. Akaunti yako kama umepata dola 400, 400 ni moja ina sifuri mbili, maana yake wewe ni three figures. Wewe ukiwa na dola 1,000, maana yake wewe ni four figures. Ukiwa na zaidi ya dola 10,000, nyie ni five figures. Five figures. Dola 10,000, dola 20,000, 50,000, 99,000. Lakini tukipiga ile dola 100,000, sisi ni six figures income earners. Hapa nawaambiaje hiki, tukienda tukawapa story hii Watanzania, tukiwapa story kwamba kuna watu wamefanya hiki wakapiga, tukaanza kuwataja pale, ukamleta sijui Moleka, ukamleta sijui Juma, ukamleta Godwin, sijui Geoffrey, Pasco, Lightness, Gabrieli, sijui Charles, sijui nani, watu wanatajwa pale ITV, wanakuja wanapigwa, wanapigwa. Kuna Watanzania watakao wanachungulia, wanasema hivi hawa watu ni wakina nani? Wanaanza kuwatafuta. Six figure incomes, hiyo ni milioni zaidi ya 350, karibia milioni 350. Swali langu linakuja, unainunua Forsage, unanunua nini? Ndio swali la msingi nililoanza nalo. Umenunua nini? What is the product? Umenunua kitu gani? Umekuja kufata mkumbo? Umekuja kuwafata watu? Hapana, umekuja kununua smart contract iliyoko ndani ya Binance Smart Chain. Hii smart contract haina mmiliki, haina mtu yoyote iko ndani, wewe mwenyewe ndo nipeni ile smart contract langu ila hapa, nalinunua mara moja, naweza nikaliuza as much as possible. Sasa katika kuuza unauzaje? Rahisi rahisi, tuna Achievers Academy.
Tuna zaidi ya Zoom 20 kila siku katika Achievers International. Achievers International ina Zoom zaidi ya 20. Achievers International ina mikutano Tanzania nzima. Watu wa Mwanza wameomba mkutano kibali mwezi mzima. Wameomba kibali mwezi mzima watu wa Mwanza. Wanaweza kaenda vifua mbele kwenye maukumbi wakafundisha watu katika level kubwa, ili waende wakanunue platform ambayo haina mmiliki, wewe ndio mmiliki. Kazi unayoifanya unapokea lipo zima, lakini unapata recycle ya madownline wako, unapata spillover from above, unapata spillover from below, unapata spillover kutoka kwa watu wa pembeni. Sasa kuna kitu sasa tunakuja hapa. Ehe. Sasa kwa wale wanaoanza, jenga vizuri. Jenga vizuri. Ngoja niwapeni urahisi. Jenga vizuri X3 yako. Ijenge vizuri X3 yako. Hakikisha vile vyumba vitatu umevijaza. Afu wale watu walete X4. Wale wakija X4 pale wakajaza vile vyumba viwili, afu mmoja akashuka pale chini. Hawa wengine na wenyewe wakapiga kazi, wameshakujazia. Yaani wewe jaza X3, X4 lazima ipige. Yaani wewe ukipiga X3, wale wakija X4 wanakujazia, afu X4 inaongezeka, top overflow, bottom overflow, biashara inaenda. So wewe ukiwa uelewi uendi X3 hujajaza, huko X4 tena na watu wote huko kwenye timu ya watu wazembe. Maana yake pale hatutake advantage. Sasa kitu cha mwisho sasa. Kwa mfano ukienda kwa mfano ngoja niangalie kitu kimoja. Mimi nina kakaangu alikuja Dubai. Alipokuja Dubai akanambia nizungushe. Nikamzungusha Deira. Akaangalia iPhone, akaangalia iPhone. Akaambia good luck, unajua nyie mmekalia utajiri hapa, yani nyie. Akasema unajua wewe naweza nikakutia ngumi. Unajua umekalia. Unajua hii kitu sisi tunauziwa shilingi ngapi? Unajua sisi Tanzania hii tunauziwa shilingi ngapi? Na kuambia ukweli hapa nikizichukua hizi napata faida ya 500,000 5. Akasema kwa hiyo hapa nikichukua 10, nikizichukua 10 haraka haraka nitapata faida ya milioni 5. Tukatoka, nikaenda nikamzungusha sehemu anauza TV. Akasema mama yangu, mama yangu, hizi kitu Mlimani City tunapigwa milioni 18 hii. Inchi 85 hii, 4K ile, Ultra UHD hii. Kaka hii ngoma milioni 18. Akasema aisee. Pale pale akaenda akachoa hela akazichukua 4. Nikamzungusha sehemu nyingine, akaniambia kaka, yani kaka, hivi hizi nyumba hizi zinauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia kaka, hizi hapa kuna dola kadhaa. Akasema kaka, hivi kwa mfano hapa nikinunua apartment mbili hapa downtown hapa, hapa downtown hapa, nikanunua apartment mbili, alafu tukawa tunachukua watu Tanzania, wakifika Dubai wanafikia kwenye hizo apartment. Aha. Sasa angalieni sasa hapa watu wawili. Mimi niko Dubai, sijawahi kuona fursa katika hivyo. Yule aliyoko kule ananilaumu, anasema umekalia utajiri. Okay? Sasa naomba nikurudishe hapa. Kuna watu ukiwapa Forsage anaanza kujiuliza maswali ya kipuuzi. Hii hapa ofisi zake ziko wapi? Yani yeye anatafuta kitu kibaya katika fursa. Ofisi zake ziko wapi? Utamjibu ikitokea shida namfuata nani? Unamjibu, ukishamjibu imesajiliwa wapi? Unamjibu, ukishamaliza maswali yake yote anatafuta kitu kingine kibaya cha kunani. Lakini kuna mtu mwingine ukimweleza Forsage anachunguza hela iko wapi hapa. Anachunguza hela katika mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, Anaichunguza hii hela katika cost. Kwa mfano, yule jamaa akinunua nyumba, inabidi ailipie kuinunua, inabidi aimaintain, aifanyie usafi. Sio kafikiria hizi ni nyumba zile za Manzese. Nyumba za hapa inabidi ziende na kiwango, viwango. Inabidi uifanyie usafi, inabidi uimaintain, kuiwekea vitu vingine vyote. Kuna gharama unazozitumia katika kutengeneza ile biashara. Okay, ngoja tumweke pembeni. Au kusema bana, ngoja nichukue hizi TV. Utazichukua hizo TV, sawa. Utaanza sasa gharama kwanza ya kuzipaki. Utakuja utazichukua gharama ya kuzipeleka si Silent Ocean, waanze kupigia cubic meter zile, wakwambia ikifika pale utalipa kiasi fulani. Haya, poa. Ukifika pale unaenda kodi kuitoa hii hapa ni kiasi gani, alafu utachukua ile gari ya kuisafirishia, alafu ufike kule umuuzie yule jamaa, alafu utakuta kwamba aha, kumbe kuna gharama umezitumia, muda na kila kitu kutengeneza hela, kuna gharama unazitumia. Bakhresa ni tajiri, lakini kuna gharama nyingi sana anazitumia kutengeneza hela anazozipata. Lakini katika Forsage hauna gharama zozote za ziada. Hamna kulipia usafiri, hamna kulipia sijui container, hamna kulipia sijui sehemu ya kutunzia mzigo wako. Huu ni mzigo, hii ni bidhaa ya kidijitali ambayo hauilipii chochote. Ulipoinunua imeshaingia kwenye nani yako unayo hapa. Uhitaji kuimaintain, uhitaji kuagiza mzigo. Hicho ni kitu cha kwanza. Ni gharama ambayo haina kulipia kodi ya nyumba, kodi ya pango, kulipia wafanyakazi, si kuisafirisha, kulipia nini, haipo. Kitu cha pili, je, hii biashara hii mna share? Sehemu nyingine ndio mna share. Wewe ni mfanyakazi bila kujijua, utaleta watu ndio, watanunua product ndio, utapeleka hela kwa mheshimiwa, atakupa 10% au atakupa sijui kivocha, inabidi ubalance mguu. Inabidi uende tena ukatafute mtu mwingine uvibalance, alafu 90% ya hela wameivuta wao. Wameivuta wao, wajanja wajanja wale wameivuta. Alafu huyu mtu asipopiga hela anakukaba wewe, wewe ndo nilikupa wewe. Watu wanaanza kukimbizana na wewe, wanaanza kukimbizana na wewe, tapeli, sijui ulifanyaje, ulinidanganya. Lakini bora msema amekukaba, lakini umeivuta wewe. Yaani hiyo milioni 5 umeivuta yote wewe. Hata ukilaumiwa unasema sawa, nimelaumu. Lakini kaivuta jamaa mmoja yupo huko, sijui Marekani, sijui Malaysia, sijui wapi, kaishaivuta, afu yeye kakuacha na liability ya kwenda tena kutafuta mwingine tena aje. Hayo mambo hayapo katika Forsage. Forsage wewe, yani wewe ukiwatafuta watu ni wa kwako wewe. Yani wewe ndio muhusika wako, wewe ndio muhusika wao, na aliyevuta hilo fungu ni wewe, na ni fungu zima zima, lipo zima zima, haugawani na mtu yoyote. Likiingia kwako limeingia zima zima. Sasa mtu mwenye akili timamu so far ataichagua hii biashara. So far tu mpaka hapo ataichagua hiyo biashara. Kitu cha kinachofuatia, naweza ikafungwa hii kitu? Hakuna mtu wa kuifunga. Kuna mtu anaweza kabadilisha tangia leo kwamba tangia leo bana tumebadilisha. Hamna hicho kitu. Hakuna kubadilishwa. Aya, una control ya maisha yako. Sisi future yetu, sisi kesho yetu tulishaiona. Siku ya mia yetu sisi tulishaipanga. Tuliipanga siku ya kwanza, tunataka tuwe level 12, tunataka tuwe na dola 139,495, 475. Ndio tulichopanga. Upatikanaji wa hiyo hela ipo mikononi mwetu sisi. Tukiipata ni sisi, tukiikosa ni sisi. Hatuwezi tukasema kwamba tumekwamishwa. Tumekwamishwa. Hamna mtu yoyote kutukwamisha. Hatujalipwa malipo yetu sisi.
Hamna mtu asema kwamba hatujalipwa malipo yetu. Malipo unajilipa wewe kila siku rundo likiingia. Kwa una total control of your future. Swali langu ni hili, je, utaichezea hii biashara? Utaichezea hii biashara kama wewe ukiwa ni mtu mwenye akili, wewe ukiwa ni mtu mjasiriamali. Mjasiriamali anaangalia fursa iko wapi, hela iko wapi, hiki kitu nakichukua hapa, huyu jamaa anaviuza hivi, hizi glasses Dubai wanaziuza shilingi 4,000. Tanzania zinauzwa 10,000. Ataichukua hicho kitu, atakichukua. Atakichukua mjasiriamali yoyote. Kwa hiyo sasa hivi wewe nenda kwa wajasiriamali, nenda kwa mtu yoyote, muonyeshe hela ilipo. Acha maneno mengi. Wewe hapa tuende kutengeneza degree za Forsage, sijui degree za blockchain. Hapa hamna mambo ya degree ya blockchain. Hapa ni kwamba hii biashara hapa ni nini? Basi. Yaani wewe mtu muonyeshe hapa biashara ni nini. Biashara unakanunua ka $5, unakauza bila kikomo kwa watu wanakokataka. Kwa hiyo nakauza ndio, malipo nayapata ndio, hizi kwa hela naweza nikazipata, tujaribu. Anajaribu. Huyo mtu hahitaji kuijua blockchain, hahitaji kujua sio smart contract. Yeye anachojua kwamba haka kadude naweza nikakauza, na akakauza, akakapigia kelele, akapiga hela zake bila hata kuelewa. Lakini sasa sisi tunawapa elimu kama upande mmoja, kama package ambayo wewe utaipata kwa wewe kuwa sehemu ya jamii yetu. Kwa sababu sisi hatuangalii leo, sisi tunaangalia future. Tunaangalia future. Hapo sisi sijaja advantages nyingine. Sijaja advantages nyingine za Achievers. Achievers ina mambo makubwa sana imeyaweka mbele. Community hii tunaiprotect. Tunaiprotect mwaka 2024. Sasa ndugu yangu, haya yote niliyokuambia wewe ukikosa Dubai tutakusamehe. Yaani wewe usipokuja Dubai tutakusamehe. Kwa sababu unaweza ukapata hela ukaja mwenyewe. Usipofika level ya 12 katika siku 100 tutakusamehe kwa sababu unaweza ukafika muda wote ukiamua. Yaani siku ukiamua unaweza ukafika. Lakini kitu ambacho hatutakaa tukusamee, mimi namba moja, viongozi wengine wote, watoto wako, mke wako, baba yako na mama yako, ni wewe kufika katika mwaka 2023 hauna hela mkononi ya kununua cryptocurrency, kwa sababu tunaenda katika halving. Mwenye masikio siku zote anakuambia, siku zote ninakueleza, ukianza mchezo wa kununua cryptocurrency sasa hivi ni upumbavu. Nitakwambia kwa nini ni upumbavu. Siku zote watu wananunua vitu vikiwa bei chini. Wananunua vitu vikiwa bei chini. Sio wewe siku zote huko ulikuwa uzinunui. Leo umeona Bitcoin imefika 67,000. Unataka urukie. Yaani wewe unarukia treni kwa mbele, litakupasua. Litakupasua na utasema hii blockchain ni mbaya, sitaki. Kuna watu waliuza, waliona Bitcoin imefika $20,000 wakauza nyumba zao, wakazinunua. Bitcoin kumbe ndio imefika peak, ikashuka, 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 wakasema ise. Ndio watu wakaelewa pattern. Tunawafundisha hivi vitu muweze mkaelewa. Tunawafundisha hivi vitu. Sasa hivi komaa, kusanya BUSD ni stable coin. Stable coin haiwi affected na cryptocurrency kushuka. Sasa hivi tunapoelekea, tunaelekea, yani hii hapa ni bull run. Bull run. Watu wananunua cryptocurrency zikiwa zimeshuka. Unazinunua kwa wingi ili zikipanda zipande na wewe. Sasa hivi ukiangalia market cap sasa hivi ni trilioni 3. Lakini hiyo market cap ilikuwa imeshashuka mpaka 1.6 trillion, 1.4 trillion. Pale ulikuwa wapi usinunue? Ulikuwa wapi usikope hela ukanunua? Ulikuwa wapi usiuze nyumba ukanunua?
Leo ndio sasa unataka uchukue cryptocurrency zako. Leo upo katika project 100 Days of Transformation. Maliza mchezo, fika level ya 12, maliza. Tuanze project Become Millionaire ukiwa na level 12. Project Become Millionaire tunapambana kwa pamoja, tukusanye hela nyingi, siku ya kuja kununua tunanunua kwa pamoja. Nyie hivyo hamuelewi. Huku kuna ma societies ambayo yenyewe yanakuwa na control, yana control market. Wanaweza wakaamua, bwana, tuchukue dola 50,000 50,000, tuko watu 100, tununue cryptocurrency moja, tukainunua pale pale kwa kumwaga ile hela, ile hela yote ikapanda. Dunia nzima hawaelewi. Watu wanakuja wanayanunua, wanayanunua, mkidump mmeondoka. Ndio wanachofanya hicho kitu. Hizo ndizo community zinakuwa zinashirikiana, ndio mchezo upo huku katika dunia. Wewe unaona tu ufanye research, do research, read. Tunawafundisha sana hivi vitu, msome. Ndio maana katika project 100 Days of Transformation, wewe stick na hicho kitu. Kama wewe uwezi ukapata hela ya level ya 8, unakimbilia kwenda kununua cryptocurrency. Yaani level ya 8 ni dola 640. Ukipigwa malipo matatu tu, lakini wewe ukiinunua cryptocurrency ya dola 500 leo, unavyofikiria itakuwa 1,500 lini? Au itakuwa 1,000 lini? Yaani kwamba leo Bitcoin iko 67,000, ni lini itakuwa laki na 30? Yaani leo iko 67,000, ikiwa laki na 30 maana yake ime double. Kwa hiyo na wewe kama ulikuwa na 500 basi itakuwa 1,000. Leo Ethereum iko 4,500 labda tuseme. Ikiwa 9,000 maana yake wewe ndio hela yako imedouble. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka 500 itakuwa 1,000. Lakini wewe ukikomaa na lipo la level 10, angalieni hapa. Hii hapa kwani nini? Mimi sinawaonyesha kila siku hapa. Hii hapa si nimeonyesha hilo lipo. Hilo lipo, hilo lipo ndugu zangu. Hili lipo. Hili lipo hapa, hapa level, hapa hapa tu, hapa, hapa dola 5,000. Dola 5,000. Na nakomaa ziendelee kuongezeka nyingine. Hizi hapa ziendelee kuongezeka nyingine. Hicho ndicho kitu ambacho nitaka niwaambie siku ya leo. Hicho ndicho kitu nitaka niwaambie siku ya leo. Ujue umeingia kufanya nini. Kwa hiyo wewe kuwa mjasiriamali, lipuka, lipuka, iamini Forsage, pambana, lipuka, maliza mchezo sasa hivi. Tutakuhurumia usipokuja Dubai, tutakuhurumia. Tutakuhurumia usipofika level ya 12 sasa hivi ukafika baadaye, tutakuhurumia. Ila hatutakuhurumia tukisema sasa, ndugu zangu, ndugu zangu, tukutane Arusha. Tuna jambo letu. Tuna jambo letu. Hizi hapa zinanunuliwa hivi, zinawekwa hivi, zinafanya hivi. Potential yake ni hii, hivi, hivi na hivi. Tunakadiria hizi baada ya halving zitafika hapa. Kwa hiyo mnaweza mkaweka kitu fulani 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 fulani. Haupo. Au wenzako wana madola laki, wewe una dola 1,000. Joseph aliwafundisha ile kitu inaitwa exponential growth. Ukiwa na dola 1,000 hela zikapanda mara 10, maana yake una dola 10,000. Ukiwa na dola 100,000 zikapanda mara 10, wewe ni millionaire. Millionaire ni seven figure. Seven figure income. Seven figure income. Dola 100,000 mara 10 ni milioni 1. We ni millionaire. Dola millionaire. Yaani unakuwa na milionea wa dola. Simple and clear. Mimi tulishawaambia, tulishafanya makosa, hatutaki myarudie. Tulifanya makosa hizi haya ma cryptocurrency tumekuwepo nayo mengi. Mengi sana. Mengi. Yaani mengi tushakuwepo nayo ma Ethereum mengi. Mengi, mkaeni na George mumuulize huko. Lakini tulichezea. Tulipochezea tumejinyima nafasi sisi ya kuwa mamilionea. Tumeanza upya. Kwa hiyo wewe usirudie makosa. Chukua BUSD yako, tunza. Muda wa kuupgrade, upgrade. Kuupgrade sio kupoteza hela. Kuupgrade ni kujiposition wewe kupokea zaidi. Kazi yako wewe ni kuweka watu watatu watatu, jaza zile tatu tatu. Ukipiga recycle wewe umetumia dola 38,000, umepata dola 100,000, umepata madola 100,000 na kitu, na hizo ni hela za chini. So Mwenye masikio na asikie. Kesho mko tayari kwenda kwenye graduation? Kwenye graduation tumalize level zetu. Walio level ya 4 waende level ya 5, wa level ya 5 waende level ya 6, wa level ya 8 waende level ya 8, wa level 10 waende level 10. Kila mmoja achangamke. Kila kiongozi sasa hivi ni muda wa lala salama. Sio kwa ajili ya kwenda Dubai, sio kwa ajili ya kumaliza level 12, ila kwa ajili ya wewe vitatu vitatu, kuvijaza vitatu vitatu, hela iwepo, hela iwepo. Wakisema tuna upgrade, hela ipo. So tuna upgrade, watu wanapotea kwenye group. Wewe unajua wewe ni mjasiriamali kweli? Yaani wewe ni mjasiriamali kweli? Kwa upgrade ndugu, natoweka. Wewe hujui unachofanya. Changamka. Ukishakuwa na smart contract, kaiuze vijijini, mtaani, kokote, kauze. Kauze smart contract, kauze bidhaa yako. Mumeona mabilionea wale wameuza, kauze. Bwana, mimi nimemaliza. Yani nimeona ma message mengi sitayasoma, yanajua hapo yameandika vizuri, lakini somo limeeleweka, video mtaipata. Mimi ninawapenda sana, nawaambia haya yote kwa sababu ninawapenda sana. Sasa sijajua leo ni kitu gani kimewafanya mje leo kwenye hii meeting. Siku nyingine walikuwa wanakuja watu 40, leo wamefika watu 89. Lakini ngoja niwaambieni kitu kimoja. Hii Dubai bwana, Dubai ni pazuri nyie ndugu zangu. Dubai ni pazuri. Lakini uzuri wa Dubai sio majengo. Uzuri wa Dubai ni watu walioko huku. Mtakutana na guru, maguru Joseph, Protasi, Eva, nani wote. Tuko hapa pamoja. Hiyo michezo yote sisi matajiri, sisi ni matajiri, ndio. Sisi ni matajiri. Hauwezi ukashindwa kwenda kupanda helikopta na kupanda na kushuka kwenye nani. Ukitaka unashuka hii kitu hii, hii kitu hii. Ngoja niondoe hiki kidude cha nimefika level 12 hapa muone hiki kidude hiki. Haya yote hii ndio Dubai. Sasa ngoja niwaambieni, hii michezo hii, wewe ukiwa ni mtu wa adventure, wewe sema, afu watu wakurekodi, afu unaenda kawaonyeshe watu, mnaniona hapa. Hapa nilikuwa niko nashuka hii Forsage hii hapa. Hapa ni Palm Jumeirah. Huu ni mji, msije mkafikiria hii ni picha. Mji huu hapo umejengwa ndani ya maji, huu mji huu hapa. Hiyo Palm ya kwanza, hapa kuna majengo. Kwa hiyo siku tukija na magari huku, magari yanapita ardhini huko kwenye maji, yanakuja yanaibukia hapa. Yaani tunnel imeingia majini afu unaibukia hapa. Ukiibukia hapa, tunapaki magari hapa, tunakuja tunasimama hapa, tunaanza kupiga picha. Piga picha, piga picha, piga picha. Sasa haya, unaona kaka mji haka hivi, aka huku. Unaendaje huku? Unaendaje huku? Unaendaje huku? Huku ndo kuna mahoteli yale ma Atlantis huku. Huku ngoma ikifika hapa inazama chini, magari yanapita yanaibuka kule. Mnaenda sasa mnapiga picha. Huku kote tuna waandishi wa habari wanawapiga picha. Vitu mazuri mazuri, zile picha, zile video ndio biashara yako wewe kwenda kwenye Project Become Millionaire. Ndio utakayokuwa unauzia, unawaambia watu haya. Sasa hapo tukisema sasa hivi hatuendi tena Dubai, tunaenda New York City. Jamani, New York. New York. Sasa tunatangaza Dubai, New York. Kule ndio nataka niende. Mimi Dubai hapa ni kila siku ndo nyumbani. New York. New York, New York, Las Vegas kule. Tukakutane na wenzetu, madrima wenzetu. Bwana, mimi sina namna nyingine ya kuwa motivate zaidi ya hiyo. Kesho tukutane kwenye graduation, kesho patachimbika. Kesho moto utawaka kwenye graduation. Njooni. Kesho nitawaambia wakina Protas waliwashe moto, wakina wowote watakao kuwepo wawashe moto. Huu moto usiozimika. Kwa hiyo kesho wewe jiandae, njoo uwashe moto kwenye graduation. Tumalize huu mchezo. Mimi ninachojua ni kwamba Project 100 Days ni Dubai. Project Become Millionaire nitawaambia wakina Eva, wakina nani, wakina Joseph, jamani, New York. Najua Eva alishaenda New York. Mimi sijawahi kwenda. Lazima tung'ang'ane tufike New York kule tukae, ndio hicho kitu tunachokitaka. Na tunaweza kwa Forsage, tunaweza. Mmepewa vibali cha mwezi mzima Mwanza.
Kitumieni kupiga mwanzo mwisho. Mtafuteni Guru, mtafuteni Protas, mtafuteni Jose, amini John. Pigeni, pigeni, pigeni mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Toeni elimu, elimu, elimu. Wanaojiunga wajiunge, wa kupanda level wapande level, moto wake. Nimewambia leo nina raha na nina raha kweli kweli. Mimi naomba niwashukuru sana kwa siku ya leo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mmekuja wengi, wengi sana mmekuja, lakini nimeona mko active. Siwezi kuzisoma hizo message, ni nyingi sana, lakini natumai tumeelewana. Kila kiongozi akatumie huu upepo, huu upepo huu ambao upo sasa hivi, watu wameamka amka, kukamilisha, tukamilishe hesabu. Viongozi wako hapa wanawasikiliza, wakina Eva, wakina Joseph wapo, wenyewe wataamua cha kufanya. Wewe fika kwanza, wewe fika, wewe mwenyewe kwanza fika, wao wenyewe wataamua, tunaweza tukanegotiate, kwa sababu hii sio Korani wala Biblia, kilichoandikwa kimeandikwa. Tunaweza tukanegotiate na, lakini sasa hujafika, uko level ya 7. Wewe utaishia Morogoro au wapi kule au Bagamoyo, ila Emirates wanaoingia ni level 12. Project Become Millionaire level 12. Ndugu zangu, nawapenda sana. Haya yote msije mkaona najitoa ufahamu siku nyingine, ni upendo kwenu. Basi mimi naomba niwatakie siku njema. Tuonane. Joseph yuko anaendelea kule na Zoom yake, kwa hiyo kama mkiwa na nani mnaweza mkaenda mkaingia. Tuonane kesho, tuonane Jumamosi tena. Kila kitu kitakuwa poa. Bye bye.